Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Siku chache baada ya watu watatu kuuawa na wahalifu kaunti ya Baringo, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na maafisa wakuu katika idara ya polisi wamezuru eneo hilo. Akizungumza katika mkutano wa usalama, Murkomen ametoa onyo kwa wanasiasa kutoka eneo hilo wanaotuhumiwa kupanga makundi ya vijana kukabiliana na wahalifu, akisema si jukumu lao. Askari wa akiba 25 wanasemekana kukamatwa kwa kuhusika katika uhalifu. Ken Gashuhi anaarifu.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akiandamana na manaibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Langat na Gilbert Masengeli waliwasili eneo la Kambi Samaki kaunti ya Baringo kufuatia ongezeko la visa vya uhalifu ambapo watu watatu waliuawa juma lililopita na mapema wiki hii. Katika kikao na machifu kutoka eneo hili, Murkomen amewakashifu wanasiasa akisema kuwa wamechangia pakubwa visa vya utovu wa usalama na kupanga makundi ya uhalifu na matumizi mabaya ya fedha za maendeleo.
Na tuambiane ukweli jameni. Insecurity is enriching those who want to be rich to punish the poor in marginalized areas. And that is the case in Samburu. That is the case in Baringo. That is the case in Turkana. That is the case in West Pokot. That is the case in Marsabit. That is the case in Isiolo.
Waziri huyu pia aliwataka machifu na jamii kutoka maeneo yaliyoathirika na utovu wa usalama kuwa mstari wa mbele kuunga mkono juhudi za serikali.
Tuokoe nchi yetu, tuokoe kaunti yetu, tuokoe watu wetu. Macommanders na nini wamejaa hapa, lakini wenye wanapigana nao ni watoto ya 14 years, 15 years, 16 years, 17 years, 18 years. Because they have grown up in a society where they know that there is no school. The first thing you know is to operate a gun.
Na baada ya kukamatwa kwa askari wa akiba 25 wakijihusisha katika shughuli za uhalifu, askari wote wa akiba sasa watapigwa msasa upya.
We don't want to train a militia kwa sababu walikubali kufanya kazi katika National Police Service as police reservists, as part of the police. They must know that the day they go to criminal acts, they will be the most sought criminals ambao tutamalizana nao kwanza kabla hata tutafute wale walikuwa msituni before.
Operesheni Maliza Uhalifu ilianza mwezi Machi mwaka 2023, ila visa vya uhalifu vinaendelea kuripotiwa mara kwa mara. Ken Gashuhi, KTN.